Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, aliyefika Ikulu, ikiwa ni pamoja na kupokea maelekezo na miongozo kutoka kwa Rais Dr. Shein kufuatia kuteuliwa kushika wadhifa huo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli hivi karibuni. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa ni miaka 55 ambayo inatimia rasmi mnamo Aprili 26 mwaka huu tokea kuasisiwa kwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambao viongozi wake walioasisi muungano huo marehemu Mzee Abeid Amani Karume na marehemu Julius Kambarage Nyerere waliweka misingi madhubuti. Hivyo Rais Dr. Shein amesisitiza haja ya kuimarishwa na kuendelezwa misingi hiyo ambayo leo umeupelekea muungano wa nchi mbili hizo kuwa imara, madhubuti, sambamba na kuleta maendeleo endelevu kwa pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameeleza kuwa miongoni mwa misingi hiyo ni pamoja na mashirikiano katika masuala mazima ya diplomasia, ikiwa ni pamoja na mashirikiano na mataifa ya nje chini ya taasisi inayohusiana na mambo ya nje ambayo kwa hivi sasa ni wizara hiyo ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa wizara hiyo ina umuhimu mkubwa katika kuendeleza masuala ya kidiplomasia, hivyo mashirikiano ya pamoja yanahitajika kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili liweze kufikiwa lengo lililokusudiwa. Ameongeza kuwa azma ya wizara hiyo kuanzisha utaratibu wa kubadilishana uzoefu kati ya watendaji wa wizara hiyo wa upande wa Zanzibar na wale wa Tanzania bara kuja Zanzibar kutasaidia kwa kiasi kikubwa kupanua wigo wa kiutendaji na mashirikiano. Aidha, Rais Dr. Shein amempongeza Profesa Kabudi kwa kuteuliwa na kukubali kushika wadhifa huo na kusisitiza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wake chini ya uongozi wake wataendelea kumpa mashirikiano ili wizara hiyo iendelee kufanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa zaidi. Naye Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amemweleza Rais Dr. Shein kuwa wizara hiyo mbali ya kujikita na masuala ya mahusiano na mataifa ya nje, pia ni sikio na jicho la mambo yote yanayohusu muungano na yale yasiyohusu muungano kutokana na umuhimu wake. Profesa Kabudi ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa Rais Dr. Shein pamoja na Rais Dr. John Pombe Magufuli na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini kushika wadhifa wa kufanya kazi hiyo ya uwaziri katika wizara hiyo. Waziri huyo ameeleza mikakati iliyowekwa na wizara yake ikiwa ni pamoja na kubadilishana uzoefu kati ya watendaji wa ofisi ndogo ya Zanzibar na makao makuu ya wizara hiyo kwa lengo la kupanua wigo na kuimarisha utendaji. Profesa Kabudi amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa ataendelea kushirikiana na viongozi wote wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wananchi wake kwa azma ya kuendeleza na kuimarisha malengo ya wizara hiyo sambamba na kutekeleza misingi ya muungano. Pamoja na hayo, waziri huyo wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki amemweleza Rais Dr. Shein mchakato uliopo hivi sasa wa kuandaa sera ya diaspora ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itapata msaada mkubwa kutoka sera ya diaspora ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo imeshaundwa. Waziri Kabudi pia ameeleza hatua zinazoendelea katika ujenzi wa ofisi ya ubalozi pamoja na nyumba ya balozi wa Tanzania huko Muscat nchini Oman, ikiwa ni miongoni mwa kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kihistoria kati ya Tanzania na nchi hiyo. Wakati huo huo, Rais Dr. Shein amemwonyesha Profesa Kabudi chumba maalum kilichotumika kwa hatua za awali na viongozi waasisi wa Muungano Tanganyika na Zanzibar kwa ajili ya utiaji saini makubaliano ya muungano. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar,